Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele hapo chini.
Bana CHRIS CHARLZ hapa, mtoto wa Deo, wananiita Bunwas. Usisahau kusubscribe na kulike channel yetu Bongo Motomoto. Mimi naitwa Christian Charles, jina langu la kuzaliwa, lakini jina langu la muziki nafahamika kama CHRIS CHARLZ OG. Nafanya muziki aina ya hip hop, lakini pia na uwezo wa kufanya rap, raga, R&B na muziki yote kwa ujumla. Kiujumla niseme labda na twist muziki mingi sana. Muziki nimeanza way back sana, sikumbuki, lakini ni kitambo yani, toka shule ya msingi huko nafanya, lakini aliyetambua kipaji changu naweza nikasema ni wapo wengi. Unajua kuna hatua na hatua, siwezi nikasema ni nani moja kwa moja, lakini wapo wengi, kila mtu kagundua kwa upande wake. Kwa hiyo hivyo, ila kiujumla kabisa aligundua moja kwa moja ni kwamba Maza. Muziki ambao ninakuwa free ni rap. Nakuwa free sana ninavyo rap, nakuwa free, lakini naweza kufanya vitu vingi in short, yani waga si enjoy kufanya rap. Kama kwenye rap lazima niingize raga, niingize nini, yani sifanyagi complete rap kabisa. Matarajio yangu sio kupokelewa na Watanzania tu, matarajio yangu kupokelewa worldwide, yani kiujumla ni hivyo, kwa sababu una vitu vingi vingi sana kwenye game. Kwa hiyo hivyo. Kulewa sifa hiyo ni thinking capacity ya mtu, naweza nikasema, kwa sababu kila mtu ameumbwa na huruka yake yani. For me, mimi na focus sana kwenye maendeleo yangu binafsi, lakini pia nafanya hii kwa ajili ya maisha yangu. Yaani muziki ndo maisha yangu in short, yani sina issue yoyote kubwa zaidi ya muziki. Kwa hiyo siwezi nikasema nalewa sifa, even if niwe na hela yani nyingi, naweza nikalewa sifa, lakini hivi hivi tu sidhani. Na hata nikiwa na hela, kwa sababu mimi na respect sana. Msanii mkubwa naitamani kufanya naye, wasanii wote ukituuliza tutasema Diamond, Alikiba, hivyo. Changamoto kwa sisi ambao upcoming ni zile zile zinajirudia. Ukiuliza upcoming wote tuna kitu hiko hiko kwamba kinatukwamisha, kwamba unajua muziki ni biashara. Sasa kama biashara inahitaji mtaji. Kwa hiyo wasanii wengi tunaokuja hatuna mitaji. Kwa hiyo management zikiwa nzuri basi tunaenda, kwa sababu hivyo. Nishafanya EP soon tu inatoka kama producer kama watatu hivyo wakubwa. Kwa hiyo wasikilizie tu EP, CHRIS CHARLZ anakuja na comeback kubwa sana. Ngoma kama ngoma nishatoa ngoma official kabisa, nishatoka mbili. Ngoma iliyofanya vizuri moja inaitwa Nakukataa. Nimefanya kwanza record, producer Venti Skills, hivyo imeenda sana sana mkoa wa Morogoro, imefanya vizuri, nashukuru Mungu. Dar es Salaam na Mwanza kidogo.
Nakukataa, mishe kuharibiana nakukataa, na ukisema visivyo na maana nakukataa. Hey, yeah, hey, yeah, nakukataa. Usela bubu wa kukunjiana nakukataa, mishe kuharibiana nakukataa, na ukisema visivyo na maana.
Game la Morogoro kusema limedrop, siwezi nikasema limedrop. Sema labda watu wengi wanafanya muziki hawapo Morogoro. Watu wanatokea Morogoro lakini hawaishi Morogoro. Ndio maana unaona kama Morogoro imepoa hivi, lakini hiki kitu kinaenda kwa kupokezana, sababu ile miaka walikuwa wanafanya vizuri rap, lakini sasa hivi wanafanya vizuri watu wanaoimba. Kwa hiyo hivyo kama imebadilishana, sasa hivi unamzungumzia labda Bere 9, Bright, Becky Frame, yaani wapo watu ambao wanawazungumzia kwenye uimbaji. Inategemea na wasanii wenyewe wana focus kufika wapi, kwa sababu washafika Tanzania ishawajua, wengine hadi East Africa ishawajua. Kwa hiyo labda focus zao zimeishia hapo, hatuwezi tukajua, lakini mimi naona mbali sana. Kwenye mawasiliano nawasiliana naye sana Bright. Yeah, Bright nawasiliana naye sana of course. EP yangu nimefanya na studio 4, maproducer watatu. Yeah. Producer wa kwanza Naro Wings ambaye amefanya Kelele ya Matonya. Ngoma yangu ya pili nimefanya na jamaa anaitwa Celebits, humo ndani kwa Mr Brew. Ngoma yangu ya tatu nimefanya kwa Crowd Beats, alifanya ngoma ya Mabantu na Country Boy. Ngoma yangu ya nne nimefanya kwa Venti Skills. Utapata kila aina ya ladha kwenye muziki, kwa sababu utapata R&B, utapata club banger, utapata dancehall, utapata rap hivyo. Kwa Ifakara ambao unaweza nikasema wana uwezo wa kufanya vizuri kwa niliowasikia, kuna mwamba anaitwa Nakrapa huyo, kuna mwamba anaitwa Sabzigi, kuna mwamba anaitwa Rush 14, kuna mwamba anaitwa King Costa. Yaani wapo wengi na wengine tupo nao mjini wapo. King Costa ni rapper mzuri sana. Yaani rapper mzuri of course. Ana content yani kwenye rap yake ukimsikiza ana content. Mimi na King Costa tushawahi kufanya kazi of course.
Kwa hiyo wategemee vingi tu, maana yeye ana mpango wa kutoa albamu, asha kuniambia hivyo. Kwa hiyo sijua ana mpango gani tena.
Haya we nabembea, sitaki kabisa nabembea. Haya we nabembea, sitaki kabisa nabembea.
Kwa marapa ambao wanatamani bana, da. Naweza nikasema Young Lunya amekuja vizuri sana. Young Lunya yani, Young Lunya namtamani. Zungumzia labda Rufa na S2kizzy, kila mtu ana kitu chake. For me, kwa mimi kabisa napenda sana sound ya Rufa. Sound yake napenda sana. Ana sound nzuri. Lakini na kwa S2kizzy napenda upigaji, yani ana kodi nzuri, anapiga yani hivyo, ana cutting nyingi sana kwenye beat. Kwa hiyo wote wana kitu chake. Kila mtu nampenda kwa kitu chake hivyo. Ila nikizungumzia sound nampenda sana Rufa, ana sound. Na tukizungumzia hapa nyumbani, mimi sijafanya na maproducer wengi sana, lakini producer ambaye ananijua, anamjua, tumeanza and ametoka naanza najua, yani starting point yangu anajua ni Rolex Rider. Hivyo. Lakini sasa kuna mwana ndio Ice Pro, yupo fresh sana. Yeah, skendo ina boost kwenye muziki, lakini inategemea skendo gani. Hiyo skendo itakuwa nzuri kwako au mbaya. Kwa hiyo skendo zina upande mbili siku zote. Kwa hiyo kama skendo nzuri inakuboost siku zote, hakuna skendo bila muziki. Ina maana ukiwa kuna muziki mzuri ndio skendo inakuja kuchukua nafasi yake hapo. Kwa hiyo huwezi kufanya skendo kama huna kitu. Siku yote mtu anafanya skendo ina maana ana muziki mzuri ndani, kwa hiyo itamsaidia kufika mahala fulani. Harmorapa siwezi nikazungumzia chochote kuhusu yeye. Unajua muziki mzuri kila mtu ana sikio lake, kuona mashabiki wake na wapenzi wake. Siwezi nikasema labda ana muziki mzuri au mbaya. Lakini wengi wana masikio wanamsikia, wanajua ana mashabiki wake pia. Akaze tu afanye muziki mzuri basi. Facebook napatikana kama Christian Charles, lakini tukija Instagram Chris Charles OG, Chris Charles 255. Bana, Chris Charles hapa, mtoto wa Deo, wananiita Bunwasi. Usisahau kusubscribe na kulike channel yetu Bongo Motomoto